Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga amewataka wananchi kuondokana na hofu kwa kuwepo kwa askari wengi katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa marudio huko visiwani Zanzibar. Waziri Kitwanga amesema askari hao wapo kwa ajili ya kuimarisha amani na usalama wa wananchi pamoja na kuridhishwa na hali ya amani na utulivu uliopo kisiwani Pemba.
Hatujaona askari anampiga mtu yoyote, tumeona askari ambao wako kwenye malindo kama kawaida. Lakini kizuri zaidi ya ambacho na nyie mmekishuhudia, tumekwenda kwenye kambi za askari. Askari wako kambini kama ambavyo inavyotakiwa. Tumekwenda tumewakuta askari kambini, askari wakihitajika kwenda kuhakikisha kwamba tunaongeza usalama na utulivu, wataitwa kutoka kambini.
Sisikii. Akizungumza na wananchi alipotembelea maeneo mbalimbali kisiwani Pemba, Waziri Kitwanga amesema amepata faraja ya kuwa wananchi wanaendelea na shughuli zao katika hali ya amani na utulivu na kukanusha taarifa za kuwepo kwa watu waliojificha katika msitu.
Hakuna sababu yoyote, tuseme tu ukweli, tuambieni kama kuna tatizo, serikali yenu iko tayari kusikiliza. Nimekuja na watu wote hao, gharama yote haya tumeingia kwa sababu ya kusema uongo, kwa sababu lazima tuwe wa kweli. Tufike mahala Watanzania wote tuambizane ukweli.
Waziri Kitwanga ametembelea msitu wa Wangezi baada ya kuwepo kwa taarifa za watu waliojificha katika msitu huo. Waziri Kitwanga pia ametembelea kambi za askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU katika maeneo ya Mfikiwa, mkoa wa Kusini Pemba na Finya, mkoa wa Kaskazini Pemba, huku mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bimwana Juma Majidi Abdallah akiwataka askari hao kufanya kazi kwa uadilifu ili kuhakikisha watu wanapiga kura kwa amani.
Jukumu tulilonalo, tumebakia siku mbili, ya tatu ni kazi tu. Kwa hivyo tunakuombeni tufanye kazi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwa uadilifu, kwa nia kuhakikisha wananchi wanakwenda kupiga kura kwa amani na utulivu bila bugdha, na mtu anapata uhuru wa kuchagua yule ambaye atampenda. Naamini tupo kwa kazi na tutafanya kazi hiyo. Asanteni sana.